Mchezo uliomalizika kuisha ni mchezo kati ya Coastal Union dhidi ya Simba Sports, na mchezo umemalizika kwa Coastal Union kushinda mchezo huo kwa goli 1-0. Jana tulipiga story na makocha hawa na leo pia tunapiga nao story baada ya kumalizika kwa mchezo. Mmoja alisema kocha atamba.
Mwana ni kocha Coast Atamba.
Sasa sijui leo imekuwaje, vipi?
Kwanza nashukuru Mungu kwa maana mchezo umekwisha. Mpira ni mchezo wa matokeo. Tumepata nafasi tumeshindwa kuzitumia, wenzetu wamepata nafasi moja wametumia. Lakini pia tuipongeze Simba na kumpongeza Musa Hassan Mgosi, kocha kijana sio na stress. Nimepambana na makocha sita leo. Mgunda, Lazaro na nani Ngawina na makocha wengine na kocha Atamba pia alikuwepo je kwenye benchi. Kwa hiyo lazima wapongeze timu yangu, lazima mpongeze Musa Hassan Mgosi, kocha asiyekuwa na stress. Tumefanya makosa, malengo yetu ndio ubingwa. Tumekadusha ubingwa wetu, tunajipanga katika mashindano ya kambi ya
Kitu gani ambacho kilikuwa labda ni changamoto kwenye kikosi chako leo licha ya kukosa nafasi?
Hakukuwa na changamoto aina yoyote kwa sababu kama ulikuwa mpirani umeangalia kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 95 Simba wapo golini. Ni bahati na nafasi tumeshindwa kuzitumia. Kwa hiyo nawapongeza wachezaji wangu, tunakwenda kujipanga tena.
Uliyemkaribisha amekuumiza, unajisikiaje?
Hajaniumiza, nimekuambia nimepambana na makocha sita, unajua sio mchezo. Sio mchezo, mtu mmoja pamoja na watu sita. Yote yote niwapongeze Coast, niwapongeze pia mashindano TFF kwa ujumla, kwa maana mashindano kwa upinzani yamekuwa ni mazuri na sita bora au nane bora imekuwa ni nzuri zaidi. Na mimi hata kwenye nne bora itakuwa nzuri zaidi. Lakini pia utamu wa mpira nafikiri ni mechi ya Coast na mechi ya nani ya Simba, kwa maana mechi hiyo huwezi kuona burudani hiyo katika mechi zilizobakia, kwa maana finali yangu mimi nilikuwa na Coast, Coast wamenifunga, wamechukua ubingwa. Niwatakie kila la heri, waweze kufanya vizuri, wasiishie tu Atamba na Simba alafu Atamba ingine sionekane. Hizi ni timu za vijana, ni watoto. Umeona kama ni watoto kunahitaji vitu vingi sana, utulivu, akili. Umeona baada ya kufungwa wamekuwa na pressure, lakini nimejitahidi kuambia tucheze mpira, nafasi itatokea, nafasi imezidi kutokea, wameshindwa kuzitumia. Kwa maana kama ni watoto tunadili nao kwa maana kuweza kuwajaza zile akili za kiutu uzima, lakini kufikisha malengo yao kule wanapotakiwa. Sina timu mbovu, timu ni nzuri na wachezaji wote wako vizuri. Nasema tu kwamba ni mistake kwa maana tumekosa nafasi kuzitumia kwa maana ya kitoto, akili za kitoto, lakini tunazifanyia kazi. Kuna mashindano ya kambi yaso, tukutane tena uwanjani. Na pia makocha wa Tamba pia nitawaomba pia, nafikiri wapo hapo, nitaomba tukutane nao tena. Hapana, hakuna mtu aliyekuja toka nyumbani kwa matokeo, kwa maana wamekuja kuangalia mpira na matokeo tayari yameshatokea. Tunashukuru kwa support timu, tuendelee kuisupport timu. Hii ni timu ya Musa Hassan Mgosi, kocha kijana asiyekuwa na stress. Tutafanya kazi tu.
Kocha Atamba mwenyewe alikuwa anazungumzwa na Musa Hassan Mgosi ni huyu hapa, kocha kutoka Coastal Union. Kwa kweli jana ulitamba na leo umetamba uwanjani. Unamwambia nini Musa Hassan Mgosi? Kwanza mchezo dakika 90 ulikuwaje?
Kwanza mimi nashukuru na wapongeza vijana wangu kwa kile ambacho wamekifanya, lakini nirekebishe tu kwamba sio kutamba. Ilikuwa nasema kitu ambacho nilikuwa na hakika nacho. Unajua ukisema kitu ambacho una hakika nacho unaonekana kama umetamba, au nilichokisema jana leo kimetokea kutokea. Mimi huwa sipendi yani kutoa matambo wakati nimepata. Mimi nasema kitu mapema kwa sababu najua namna gani nimewatrain vijana wangu. Alafu kauli anaosema makocha wamekuja wengi, hakuna, kuna kocha wa under 20 na kuna mwalimu mkuu. Hakuna ubaya mwalimu mkuu kuja kuangalia vijana wake, lakini tunachoangalia ni session zetu za kuandaa wachezaji wetu, kwamba mimi ndio katika jukumu hilo, walimu wangu wakija kuniangalia nini nafanya ndio kile nilichokionyesha.
Kitu sehemu gani ambayo ulikuwa bora we zaidi ya kocha Musa Mgosi kwenye kikosi chake?
Mimi wachezaji wangu walikuwa bora kwa sababu walikuwa makini katika kushika maelekezo. Umeona, walikuwa makini katika kushika maelekezo, na ndio maana yeye ameona kama ameplay sana katika eneo letu, lakini hakuweza kufanikiwa. Sisi tulikuwa makini, tumepata nafasi, tumeitumia, wao tumeweza kuziba mianya yao na tumejua kwamba wao wanachezaje, ndio maana tumecheza vile. Kwa hiyo hichi kitu nirudie tena, nilikizungumza tangu jana. Kwa hiyo leo ilikuwa nikuja kuona tu.
Kwa hiyo na mmeshafika kwenye hatua ya nusu finali, kitu gani mashabiki wa Coastal Union wakitegemea kuelekea nusu finali?
Mashabiki wetu sio leo kwa sababu tumeshinda, muda wote huwa tunazungumza kwamba watarajie timu yao kufanya vizuri. Kwa hiyo waendelee kutarajia timu kufanya vizuri na yatakuja matokeo mazuri zaidi ya haya ambayo wameona wao. Kombe laenda kwa sababu ndio maana tumekuja hapa. Kombe linakwenda, kombe laenda, ndio maana tumekuja hapa, na shida yetu sisi ni kwenda nalo kweli hilo kombe. Yaani hapa tusizungumze habari za Yanga, habari za Simba, sisi wote tukikutana naye nitakuja kukuambia tunafanya nini. Kwa hiyo nisubiri, ukiona kwamba nimekutana naye niulize, nitakwambia huyu.
Kwa hiyo kila mtu ana dozi yake kutoka.
Kila mtu ana dozi yake. Kwani ukienda hospitali wewe dokta anakupa dawa moja wote? Si anakupa kutokana na matatizo yako. Kwa hiyo atakapokuja yoyote nitaangalia matatizo yake, nitatoa dozi yangu kama kawaida. Mwandishi, sio nusu finali. Inapokuwa mechi tayari kuna ugumu kwa sababu wanashindana watu wawili tofauti. Huwa mimi ndo nachukulia hivyo. Kwa hiyo hizi nusu, hizi ni roho, hizi hatua, hizi ni hatua tu za kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo pamoja na ugumu wake tutajiandaa, tutawaandaa watoto wetu, tutaangalia nani tutacheza naye, alafu dozi itakuwepo ile ile tu.
Kwa kipimo labda cha dozi kwa hii robo fainali na kwa mtu utakayekutana naye nusu fainali utaongeza zaidi au vipi?
Itategemea, nitaangalia matatizo aliyokuwa nayo. Matatizo kama ni makubwa tutaongeza dozi, kama matatizo madogo tutapunguza dozi.
Hatua ni tofauti.
Ndio taratibu za kutibu hizo. Usinene ukamara bwana.